One town. Harambee, tunapiga kelele.
Kahutia hoye!
Tumechoka,
Kahutia hoye!
tired now.
Weka kidole juu ya hewa kimoja, one time. One time. Your Excellency, take us through. Fungua kidogo, tufungue kidogo. Tufungue kidogo. Tufungue kidogo, tufungue kidogo Kahutia. Tufungue kidogo. Tusonge mbele kidogo. Aha.
Kahatia oi! Kahatia he he, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie nĩ Gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji kairĩtu. Reke njoke haha igũrũ tuonane. Oi! Muko salama watu wangu? Gĩũka na ngamũmici mũno. Ndiai kĩhanya meni, ndiai kĩhanya, ndiai kĩhanya. Unajua chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha tusikize ground, si ndio? Hapa Kahatia munasemaje? Ati Kahatia munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi watu wetu wa Kahatia, watu ya Kiharu, nimefika hapa with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nimefika hapa with my cousin the Honorable Eugene Wamalwa. Nimefika hapa na Gitungati ya Murang'a 001 Senator Joe Nyutu. Nimefika hapa na viongozi wengi. Kahatia leo ni leo, msema kesho. Riggy G amefika hapa nyumbani, si ndio? Si mimi ndio nileta Kasongo hapa? Si nilikuwa na Kasongo hapa? Akatudanganya na Biblia, kumbe alikuwa chui amevaa ngozi ya nini? Ni muongo si muongo? Ni musaliti si musaliti? Kasongo aende asiende? Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani alileta wa mabosho? Nani ameharibu kila kitu? Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 Tufukuze Kasongo aende nyumbani. Tuunde serikali mpya ya kusaidia Wakenya. Tukipata serikali, kitu ya kwanza, masomo bila malipo ya shule ya msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, tutalegesha hapa watoto wetu wasome. Harambee! Masomo ya shule ya upili, Day Secondary School, tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, tutalegesha masomo ya bila malipo ya secondary school. Mambo ya matibabu, mnyama aliletwa na Kasongo anaitwa SHA. Tutaua na kuchinja na kuzika na kupiga marufuku SHA na kuregesha NHIF ndio watu wetu wapate
Usaidizi.
Mambo ya kahawa na majani chai, tutaleta guaranteed minimum return, tusikizane malipo ya kahawa na majani chai na maziwa.
Mambo ya kahawa na majani chai, tutaleta guaranteed minimum return, tusikizane malipo ya kahawa
Nĩguo andũ aitũ nĩ tũraiguithania,
Turaiguithania,
mimi
tufukuza
tufukuze wasaliti
tufukuza wale
hakuna
kuja
athiĩ.
pia.
Nikisema harambee,
Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee!
wasaliti wote
Wasaliti wote UDA.
UDA, Unajua
Unajua asiumize watu, akanifukuza, nilimaliza pombe, imerudi haijarudi.
misa watu akanifukuza, nilimaliza pombe, imerudi haijarudi, akanifukuza kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kahawa na majani chai
Akanifukuza kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kahawa na majani chai loko badia, si ndio?
badia, si ndio? Ile
Soprano
sasa akiangalia
yes, kitu
Wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Mimi naona wewe West Pokot, naona wewe Baringo, naona wewe Marakwet, unasaidia Wakalenjin na ni sawa kwa sababu ni Wakenya, wasipigwe na mabadia. Lakini ukisaidia Wakale, kwa nini hujasaidia Wameru? Unajua vile aliniambia, wacha kwanza nisaidie watu ya rais, ndiye alinipea kazi. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Sasa pale Meru, Wameru wanauawa kama kuku na mabadia, na huyu Soprano kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na pesa kwa gunia, akifuata William Ruto na kumuibia na kusema vile ako mtu ya maana, na Wameru wanauawa na yeye amekaa, alafu nasema ati yeye ni fire. Sasa Wameru wanauawa, yeye anasema ni fire, ati anasema ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Aende asiende? Andũ a Kĩharũ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Gathongo nĩ ngũmũtindĩka, ndĩmũtindĩkĩte ararĩ na tambia ĩnyitĩtwo nĩ mũtego, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke. No na inyuĩ andũ aitũ rĩ, ndanyita rwathatha rĩ, nĩmũkũmĩrĩria mateke, nĩmũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩmũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Andũ a nyũmba itũ tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, tũkĩingĩra wheelbarrow ya mũndũ ũngĩ, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu tũtigathiĩ ũhiki na ngari ya mũndũ rĩngĩ. Nĩ tũrathondekire ngari itũ, ngari ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ, ngo itũ, mwĩgito witũ, mwĩhoko witũ, kĩama kĩa DC, tondũ twathura andũ othe na DCP gũtirĩ hĩndĩ tũkona thĩna. Nĩguo Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nikimaliza, wacha niongelee madugu yetu Wajaluo. Nyinyi Wajaluo ni watu wazuri sana. Nyinyi mumesoma sana. Mumekula samaki, akili yenu iko juu zaidi. Na nyinyi mko na maprofesa na madaktari. Lakini mimi ni rafiki yenu. Nataka nimwambie nyinyi, huyu Kasongo ana shida huko kwenu vile alikuwa na shida hapa. Alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Alikuwa anaiba nyimbo zetu. Alikuwa hata anaongea Kikuyu, akatuweka kwa box. Tukampatia kura milioni 4, akatupiga teke. Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Leo jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima mkiona. Sisi tumempatia kura milioni 4, nyinyi mko na kura 1.5, mkipatia ya kura atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu, na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Sisi tumemwambia Kasongo tunamjua, si ndio? Harambee! Mimi nimekuja na my cousin, si ndio? Huyu Kasongo alikuwa ananitisha, anafikiri mimi sina watu wetu. Hata mimi niko na cousin. Wewe Kasongo, nimetembea na my cousin, utadu, utadu, utadu. Si nimefanya mzuri kuja na kuzo. Huyu Kalonzo Musyoka ni rafiki wa Mlima Kenya, si ndio? Si ni rafiki wetu? Siku Mwai Kibaki alikuwa na shida 2007, Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1. Kibaki akapata matatizo, akakosa wabunge ya kuendesha serikali. Huyu Kalonzo Musyoka aliungana na Mwai Kibaki, akakuwa vice president wa Mwai Kibaki kwa miaka 5, wakafanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo mimi nikiwa na Kalonzo siogopi, kwa sababu tunamjua. Siku mimi nimepelekwa Senate kuaibishwa na watu ya mlima kuaibishwa, tukakuwa uchi. Kalonzo na watu yake wamechukua blanketi wakafunika uchi yetu. Ni rafiki si rafiki? Ni kuzo si kuzo? Makasi ni wapendane wasipendane? Makasi ni wakae pamoja wasikae pamoja? Makasi ni watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nataka tumkaribishe na salamu ya hi cousin. Hi cousin.